Huyu bwana mdogo bwana ni mwindaji. Siku hiyo bwana alienda kuwinda mlimani katika mida ya usiku. Sasa bwana akashangaa mbele yake kuona jiwe la ajabu lenye rangi ya bluu likiwa liko sehemu ya wazi huku likiwa linatoa moshi. Basi bwana akiwa hajaelewa akalichukua ile jiwe na kulipeleka kwa mwamba fulani. Ule mwamba alikuwa anauza nyama, akalimpelekea ile jiwe ili wabadilishane, jamaa achukue nyama ili naye mwachie ile jiwe. Lakini bwana mwamba akamuuliza kwamba ile jiwe umelitoa wapi? Dogo akasema kwamba ile jiwe ameliokota msituni. Lakini sasa mwamba akashtuka akaona kama ile jiwe litamletea msala fulani, akalikataa na kufukuza dogo, maana alihisi kama vile dogo kaliiba sehemu. Basi dogo akawa na ujanja, ikabidi aondoke bwana. Alipofika nyumbani bwana akatafuta sehemu akalihifadhi, akawa bado analiangalia, akawa bado anatathmini hii kitu gani, lakini kile kilishika ile jiwe bwana, ana mbona liko laini sana, akaligonga kidogo. Basi bwana baada ya muda akasema hii kitu ibidi nifiche kwa siri sana, akaliweka sehemu. Ghafla bwana jiwe likaanza kutetemeka na likaanza kusogea. Basi bwana dogo akagundua kwamba hili litakuwa sio jiwe bali litakuwa ni yai la kiumbe fulani hivi, lakini bado alikuwa hajatambua. Mara ghafla ile jiwe akimwangalia bwana mdogo. Basi bwana yule dogo bwana akamshika kichwa yule dragon. Ghafla akajikuta kama vile amezimia fulani. Ili anakuja kuamka bwana, anatoka akarudi na maziwa ili ampe huyu dragon, maana alikuwa tangu azaliwa hajakula chochote. Sasa bwana dragon akashangaa hii nini, anakuletea nyama nyingi sana. Basi bwana baada ya yule dragon kula kushiba, basi ikabidi dogo amtoe nje dragon amfundishe jinsi ya kuruka. Lakini dragon bwana kila muda unapoenda dragon anakuwa kwa haraka sana. Basi baada ya muda ule mtoto wa dragon akapeperuka mbali sana mpaka dogo akaingia na wasiwasi kwa huenda dragon ndo anaondoka zake. Sasa mara ghafla akapata ishara fulani kwenye mkono wake, akashindwa kuelewa hii ina maana gani. Mara ghafla bwana yule dragon akarudi tena, lakini safari hii akiwa amekuwa mkubwa zaidi. Da! Basi dogo akashangaa imekuwaje, mbona amekuwa haraka sana yule dragon? Basi bwana yule dragon bwana akawa anamwangalia dogo tu. Sasa bwana unajua bwana viumbe bwana ni viumbe ambao walikuwepo enzi hizo, lakini sasa hivi wametoweka. Historia inasema kwamba kuna dragon ya aina nyingi nyingi, kuna dragon wa moto, kuna dragon wa maji, kuna dragon sijui wa nini. Da! Kiukweli ipo siku nitatafuta story ya kuhusu wa dragon alafu nitawaletea ili na nyie mpate uhondo kuhusu dragon na asili yake na jinsi gani wanazaliana, na kuna sheria fulani ambayo ukiifanya unaweza ukamiliki dragon. Sasa bwana baada ya yule dragon kurudi bwana akawa amebadilika kabisa, na safari hii akawa anaongea kabisa, akamwambia kwamba nilikusubiria kwa zaidi ya miaka 1000 na leo nimekuona. Mimi naitwa Sofia, mimi naweza kusoma hisia zako na hata wewe unaweza kusoma hisia zangu, na wewe ndio ulikuwa unaniendesha mimi. Dogo akashindwa kuelewa huyu ana maana gani? Kwa hiyo inamaanisha kwamba huyu dogo alishawahi kuishi miaka 1000 iliyoisha, na huyu dogo ndo alikuwa anamiliki dragon, na huyu dragon ndo alikuwa na uwezo wa kumwendesha udogo yani. Sasa ndo akawa anampa historia kwamba sisi katika kipindi hicho tulikuwa tunaishi katika maisha ya furaha sana, tunaishi kabisa na binadamu, lakini baadaye maisha yalikuja badilika baada ya vita vikali sana vya kugombea madaraka. Kuna mwanamke mmoja ndo alitoa laana kwenye ile yai ili niishi muda mrefu nije kuzaliwa tena. Basi bwana, kiukweli bwana, huyu dogo tangu aliposhika ile yai kwa ile mara ya kwanza, basi hata hitima yake ikabadilika na sura yake ikabadilika na pia akili yake ikabadilika. Kwani kwa kitendo kile mpaka mizimu baadhi ikawa ishatambua kwamba kuna kijana ambaye anakuja kuleta mapinduzi. Sasa bwana akawa anatafutwa sana. Hasa ikawa siku moja akashuhudia kwamba kuna mtu ambaye alijaribu kuulizwa maswali na mpaka anakufa hakujaribu kuongea ukweli. Sasa bwana baada hapo akakimbia sana, ila Dragon akaja kumsaidia, ila bwana dogo bwana akanibishi kwa sababu alikuja akashuhudia tena kifo cha anko wake, anafariki akiwa anamtetea. Lakini Dragon akamwambia yule ameshakufa, kwa hiyo tuna muda zaidi kujipanga kuja kushambuliana, kwa sababu bado mbeleni una kazi kubwa ya kuandaa ufalme kurudi tena. Da, noma sana ise, chuma ndo kwanza inaanza. Basi bwana mwamba akaa tayari ashaanza kumzoea Dragon, na ikafikia stage kwamba hata hisia yake na Dragon zikawa zinaingiliana mpaka ikawa macho yake sometimes yanabadilika na kuwa blue kama alivyo Dragon. Eh bwana, yani hisia zinaingiliana yeye na Dragon. Kwa mantiki hii kwamba ana uwezo kuona hata vile ambavyo kwa macho ya kawaida huwezi kuviona, kwani bwana Dragon alikuwa na uwezo mmoja kipekee sana. Sasa bwana mdogo bwana kwenda mbele bwana, si ndo akaona kuna vitu fulani vinapita chini, basi pale pale akatoa amri kwamba Dragon ibidi afuate vile vitu vilivyotokea chini, ni kama wanyama fulani hivi ambao hawakueleweka kidogo. Basi bwana ile kutua chini bwana, kwa sababu dogo alikosa concentration ya kumwongoza Dragon vizuri, basi wakajikuta kwamba wamepata ajali na kudondoka vibaya chini. Pale pale vile viumbe vikaanza kuwashambulia. Ghafla akatokea mtu asiyejulikana na kuanza kuwasaidia bwana. Da, noma sana. Vile viumbe bwana ilikuwa vikiuliwa vinapotea kimiujiza. Dogo akagundua kwamba yule mwamba aliwasaidia kuwa pia sio mtu wa kawaida.
Basi bwana, baada hapo bwana, yule mwamba bwana akachukua dawa fulani akawa mpaka Dragon maeneo ya sehemu mabaya ambapo Dragon aliumia sana. Na pia yule mwamba akajaribu kumshauri dogo kwamba anatakiwa amlinde sana dragon wake ili aweze kufanikiwa jambo lake,
kwa sababu yeye pia alishakuwa na dragon,
lakini dragon wake alikuja kupotea
kwa sababu ya ujinga wake. Sasa akawa anaongea huku anamuonyesha alama fulani kwamba yeye pia alisha kumiliki dragon. Basi bwana, ikaa sintofahamu ya hapa na pale. Jamaa akaa anampa dogo maelekezo fulani, lakini dogo akaa kama vile bado hajamuelewa mchizi kwa sababu ni mgeni kwake. Dragon akimwangalia mchizi anamuona mchizi ni mchizi fulani ambaye kama anajutia kuna jambo alilifanya. Kwa hiyo anaongea kwa masikitiko makubwa sana kwamba huyu dogo naye asije akafanya makosa kama yeye alivyofanya, kwani mchizi aliumia sana kipindi alipompoteza dragon wake. Kwa hiyo anaogopa dogo naye asije akaingia kwenye mtego na hatimaye kupoteza kila kitu. Sasa bwana, usiku wakati amelala bwana, dogo bwana akapata ndoto fulani. Hii ndoto bwana ni ndoto ya kutoka kuzimu. Eh bwana, dogo ashaanza kutafutwa sasa. Hasa kuzimu bwana, wakawa wanamwogopea dogo kwamba aje sehemu fulani ajaribu kumsaidia mdada fulani, kwani yupo kwenye matatizo. Asubuhi alipoamka akajaribu kuelezea kuhusu ile ndoto ilipokuwa. Sasa bwana, huyo mwamba akamshauri kwamba usiende huko, huo ni mtego, lakini dogo akawa mbishi. Na Sofia naye ambaye ni Dragon akamwambia bwana, huko sio kuzuri, ila kwa sababu yeye hana kauli kwa mshikaji, kwa sababu yeye ndo raida yake, kwa hiyo inabidi amsikilize tu. Basi bwana, baada hapo dogo akatoa amri fulani. Basi bwana, Dragon ikabidi atii na kuondoka bwana. Da.